Mdogo wetu Alia, jana tulimsikia mama Alia, leo Alia mwenyewe aje hapo. Nimepatia jamani? Mama Shuraifa eh? Ah, mimi sio Rashidi na Manga. Karibu inshallah.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi alhadi bil huda wassalatu wassalamu ala nabiyil huda wa ala alihi wa sahbihi dhawil huda. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwanachuoni ambaye anajulikana kwa jina la Ibn Athaillah As-Sakandar katika kitabu chake cha Al-Hikam anasema: arih nafsaka minat tadbir fama qama bihi ghairuka anka la takum bihi linafsika. Arih nafsaka minat tadbir, ipumzishe nafsi yako kutokana na mipango. Fama qama bihi ghairuka anka, kile ambacho kimethibiti kwa asiyekuwa wewe. La takum bihi linafsika, basi usilithibitishe wewe kwa nafsi yako. Nini hikma ya haya maneno? Katika kila binadamu, kila mtu anakuwa na mipango ambayo amekuwa ameipanga, na katika kila mipango kila mtu anategemea matarajio au kitu ambacho atakivuna kutokana na hiyo mipango. Na ikitokea ikaenda tofauti, yani ikatokea ikawa kinyume dhidi ya hiyo mipango yake aliyokuwa ameipanga, basi anahisi kama vile kuna kitu kimepungua, kama kuna makosa ameyafanya, lakini anashindwa kufahamu kwamba yupo yule faalu lima yurid, anafanya lile analolitaka, ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Arih nafsaka minat tadbir, ipumzishe nafsi yako kutokana na mipango. Kile ambacho unakuwa unakipanga, basi ipumzishe nafsi yako kutokana na hiyo mipango yako, kwa kujua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kutaka na mwenye kupanga jambo la mwisho, kitu gani kikufike na kitu gani kisikufike. Fama qama bihi ghairuka anka, kile ambacho kimethibiti kwa asiyekuwa wewe, yani ikatokea mtu mwingine akafanikiwa katika mpango wake ambao wewe mwenyewe ulikuwa umeupanga, basi usithibitishe nafsi yako kutokana na lile jambo. Usihisi kama vile wewe umekwama, yeye amepanga, yeye amepanga, amefanikiwa. Hakufanikiwa ila kutokana na taufiki kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndiye anayepanga jambo gani litokee kwa wakati gani na mahala gani. Na usikute Allah subhanahu wa ta'ala amekuepusha wewe na hilo jambo ulilokuwa unalitaka, au ameamua kulisubirisha akuruzuku lile lilokuwa juu zaidi ya ile ambayo wewe ulikuwa umeliomba. Kwa hiyo lolote ambalo tutakalokuwa tunalipanga, tumwachie Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndio awe mpangaji wetu wa mwisho. Tuzipumzishe nafsi zetu. Maana ya kuzipumzisha nafsi zetu, tusizifanye nafsi zetu zikachukua nafasi kubwa dhidi ya roho na akili, kwani tunavyojua nafsi imeumbwa kuamrisha yaliyokuwa maovu, na tukizitanguliza mbele tutafanya jamii yetu ichafuke, kama sasa hivi tunavyoona watu wanauana, mtu anauza dini yake, anauza utu wake kwa sababu ya kufanikisha jambo alilokuwa amelipanga.
Mtu anajaribu kupambana na kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kupelekea kufanya mambo, kufanya maasi, kufanya mambo ambayo hayapendezi na yanaendea kujaribu kuchafua amani. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia la aqla katadbir, hakuna akili kama kupanga mipango. Kwa hiyo hapa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuonesha kwamba Muislamu yoyote tumeruhusika na tumefaradhishiwa kuwa na mipango. Usiishi tu Muislamu kama kuishi kusema jambo lolote litakalonifika basi ni kadari ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukashindwa kupanga mipango. Muislamu tumefaradhishiwa kuwa na mipango, tupange mambo yetu, tufanye juhudi ya haya mipango ambayo tunaifanya, lakini tumwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ndiyo mfanyaji wa mwisho. Kama tunavyoona hapa, kila mtu alikuwa na mpango wa mwaka kama huu, tarehe kama ya leo, kukutana hapa tulipokutana kwa ajili ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kukumbushana moja katika vitu ambavyo mtume wetu ametuletea katika dini yetu. Lakini ambao tulokuwepo hapa, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwafikisha kuwepo hapa. Kwa hiyo tujaribu kuzipumzisha nafsi zetu. Tukizifanya nafsi zetu zikatutawala, ndo ambapo tutakapoleta maradhi ya nafsi, tutaanza kuwa na hasad, tutaanza kuwa na chuki. Tujaribu kutuliza nafsi zetu, tuseme na nafsi zetu, tujaribu kuzisimamia zisituzidie, kwa sababu zikituzidia tutafanya mambo ambayo hayapaswi kufanya kwa Muislamu. Lakini tumeambiwa na mtume wetu tupange mipango. Kwa hiyo kila mmoja hapa tulokuwepo tumekusanyika, kama ulikuwa unaishi huna mipango, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia tupange na tufanye juhudi katika mipango yetu. Lakini katika hiyo mipango tukubali kwamba jambo lolote litakalotokea litakaloendelea kutokea, tupambane nalo, lakini tujue kwamba haliwi jambo ila Allah Subhanahu wa Ta'ala amepanga liwe. Alkamalu lillah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Akafata mdogo wetu Aalia, anaitwa Shuraifa, alitajwa. Akafata dada yetu anaitwa Aalia. Mzee anaona naye memory ilipotea kidogo akanivuruga. Aalia, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alisoma maneno ya Al-Hikam ya Ibn Ataillahi Sakandari, mmoja katika wanawachuoni ambao wananukuliwa sana kwa sababu ni kitabu alichokisomesha sana shekhe mpaka kimekuwa kama vile kimezoeleka kwenye nyoyo za watu. Arih nafsaka min at-tadbiri fama qama bihi ghairuka la taqum bihi linafsik. Pumzisha nafsi yako na mipango, pumzisha nafsi yako na mipango. Akasema kwamba unatakiwa mtu uridhike na hali yako, isije ikafikia hatua mtu unatafuta haramu, unahangaika, ulikuwa na mipango alafu ikaendana kinyume na vile ulivyokusudia. Usisahau Mwenyezi Mungu ni faalun lima yurid, kwamba Mungu ni mtendaji, ni mwenye kufanya lile analolitaka. Sasa ikiwa umefanya juhudi alafu mipango yako ikaenda kinyume, basi ujua ni Mwenyezi Mungu ndio faalu lima yurid. Isije ikafikia hatua wewe ukaamua kupambana nayo, ukachukua juhudi kubwa ya kupambana na nini, na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasema ifikie hatua nafsi zetu tuzipumzishe, isije ikawa nafsi iko juu ikatawala akili na roho. Nafsi ikiwa juu ikatawala akili na roho, tutafanya mambo mengi ambayo yatakuwa hayafai, yanamuudhi Mwenyezi Mungu. Ndio maana utaona watu Wanapata tabu na haya maisha kwa sababu hawajakubaliana na kile alichokitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alipokuwa amewaweka watu sana katika msimamo huu, ikafikia hatua kama vile watu wanakata tamaa na kufanya mipango. Akatoa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, la aqla katadbiri. Anasema jamani, hatujakatazwa kuwa na mipango. Mtume anasema hakuna akili kama vile kufanya nini? Mipango. Tufanye mipango ya kutafuta riziki, tufanye mipango ya kutafuta maisha, lakini isifikie hatua tukaitegemea nini? Mipango yetu. Pale juhudi zako inapokuwa umezifanya kama binadamu, alafu mipango yako ikaendana kinyume, ukubaliane na kadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ndivyo alivyoturudisha sana katika ilmu tasawuf. Aliishi sana na at-tasawuf.